Tumsifu Yesu Kristo. Tumeanza kipindi kipya, kipindi cha kanisa, kipindi cha Majilio, kipindi ambacho tunaanza mwaka mpya wa kanisa na Dominika hii ya kwanza ya Majilio. Majilio ni kitu gani? Tumekuwa tunaadhimisha Majilio mara nyingi sana kila mwaka, na kuna ishara wazi zinazoashiria kipindi cha Majilio. Ukiangalia mavazi ya misa takatifu ni mavazi ya zambarau. Ukiangalia upande wangu wa kushoto kuna ng'ata au refu ambayo ina mishumaa minne. Majilio ni kipindi cha kusubiri. Majilio ni kipindi cha kuja Bwana wetu Yesu Kristo. Ni kipindi cha ujio wa Bwana. Kama tulivyosikia katika somo la kwanza kutoka kitabu cha Nabii Isaya. Nabii Isaya anatukumbusha na Sana Nabii Isaya akituambia habari za ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo. Ndio maana anaitwa mshumaa wa unabii. Mshumaa wa pili ambao tutauwasha Dominika ijayo utakuwa mshumaa wa imani ambao unaitwa mshumaa wa Bethlehem. Bethlehem kwa sababu wakati Yesu anakaribia kuzaliwa, Mariamu na Yusufu walielekea Bethlehem. Ndio maana inaitwa mshumaa wa Bethlehem, mshumaa wa amani. Na Kristo anayekuja anatuletea amani. Na mshumaa wa tatu ambao tutawasha Dominika ya tatu unaitwa mshumaa wa furaha. Mshumaa wa furaha, na tunaadhimisha ile siku inaitwa Gaudete Sunday, Dominika ya furaha. Na mshumaa wake ni tofauti, unakuwa rangi ya pink. Sababu imewekwa mweupe, lakini rangi halisi inayoashiria furaha ni rangi ya pink, ambayo inatuonyesha kwamba ukombozi wetu unakaribia. Kwa hiyo tunafurahi furahi kumpokea huyu mkombozi wetu. Na unaitwa mshumaa ambao unatuletea furaha katika maisha yetu. Kristo anayezaliwa kwetu, ambaye tunamwandaa, anatuletea furaha isiyokuwa na mwisho, kama tumekubali kushiriki katika maisha ya uzima wa milele kwa kuishi Mungu anavyotutaka. Katika somo la Injili tutasikia mambo ambayo tunapaswa kuyaacha ili tuweze kupata utakatifu ambao kila mmoja wetu anaalikwa na Mungu aweze kuushiriki. Basi jiangalieni mioyo yenu isije ikaelemewa na ulafi, ikaelemewa na ulevi na masumbufu na maisha haya, siku ile ikawakuta ghafla. Ulevi na ulafi ni mojawapo ya mizizi ya dhambi, capital sins, ambayo tunaalikwa kila mmoja wetu ambaye anataka kumpokea Yesu Kristo lazima aache nini? Ulevi mojawapo, aache ulafi, aache maisha ya anasa, maisha ambayo hampendezi Mwenyezi Mungu, aache makando kando ambayo yanazuia utakatifu. Na kila mmoja wetu ahakikishe kwamba anapambana, anajiandaa, anakesha usiku na mchana kuhakikisha kwamba utakatifu anaupata. Hatuna sababu yoyote ya kutokuwa watakatifu. Tunayo? Hatuna. Kwa sababu hata katika dhambi, hata tunapoanguka katika dhambi, bado tunaye mwombezi wetu ambaye tunamsubiri, Yesu Kristo. Ametupa sakramenti za kanisa. Kwa hiyo utakatifu ni tija. Utakatifu ni kitu ambacho kila mmoja wetu anapaswa kukitamani. Kama unakuwa Mkatoliki, unakuwa Mkristo, lazima uwe na mategemeo. Mategemeo yetu ni kwamba siku moja tutakuwa nani? Watakatifu. Wewe ni mwanakwaya, lazima ujue kwamba kwaya yako itakuletea utakatifu. Unamwimbia Mwenyezi Mungu, unahubiri kwa njia ya uimbaji, na uhakikishe kwa njia ya uimbaji huo.
Ile tamaa